Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Kristo hasifiwe. Bwana Yesu hasifiwe. Ni nafasi nyingine tena Kristo ametupa kibali cha kuzungumza. Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi, ataenda kutuhudumia katika viwango vikubwa katika kumjua Kristo na kukulia wokovu. Umeokolewa kutawala na Yesu. Wewe unayemwamini Kristo, wewe uliookolewa, tambua wewe ni mtawala pamoja na Kristo katika eneo lolote ulioko. Unatawala kwenye ndoa yako pamoja na Kristo, unatawala kwenye biashara yako pamoja na Kristo, unatawala kwenye kazi yako pamoja na Kristo. Ni kuishi neno na kweli ambayo Kristo ametuagiza. Ukitambua kweli ya Kristo, ukitambua mamlaka ya Kristo ambayo yako katika mikono yako, pale utakapoamua tu kukubali na kuishi kweli, kuna vile utaamuru mambo yatatokea, kuna vile utasema mambo yatatokea, kuna vile utaonya mambo yatasimama, maana Kristo yuko ndani yako. Nguvu ya Yesu inafanya kazi na wewe. Yesu yuko ndani yako, utendaji wako unatenda pamoja na Kristo. Lazima ishara za Yesu ziambatane na wewe, maana unatawala. Unatawala pamoja na Kristo. Ishi haki. Tambua neno la Mungu linasema nini katika nyakati unazozipitia, katika mahali uliopo, utaamrisha vitatokea katika Kristo Yesu. Haleluya! Tukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 19, Waefeso wa pili sura ya 19, neno la Mungu linasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Wewe ni mwenyeji pamoja na watakatifu wote duniani. Unatawala pamoja na Kristo. Wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Tambua nafasi yako, amrisha, maana mamlaka yako ndani yako. Ishi vile neno linasema uishi, hakuna litakalo kutatiza, maana nguvu ya Yesu iko ndani yako, maana Yesu anaishi ndani yako. Watu wakikuona wewe watamuona Yesu. Utiishi wa Mungu utaambatana na wewe katika kila eneo lako ambalo Mungu amekuweka. Umeokolewa kutawala na Yesu. Ni kuamini tu katika Yesu. Kuwa na imani sio kuwa na shaka. Tunasoma habari za Adam na Eva katika bustani ya Eden. Yesu alipomuumba Adam, alimuumba ili atawale. Huo ni mfano halisia. Alivyomuumba Adamu ili atawale, japokuwa adui alikuja kuvuruga, lakini ashukuriwe Kristo Yesu. Kwa kifo chake sisi ni washindi, tunatawala tena pamoja na yeye. Nuru ikiingia, giza linaingia, linaondoka. Popote pale ambapo wewe mwana wa mfalme upo, ni nuru iko mahali hapo, lazima giza litoweke, maana mwana wa Yesu umeingia, unatawala pamoja na Yesu. Unachokiamrisha kinatokea. Ni kuishi tu haki. Maana wewe uliokolewa ni sehemu ya mwili wa Kristo na unatawala pamoja na Kristo kupitia mahusiano yako wewe na yeye. Mahusiano yako wewe na yeye yakoje? Mahusiano yako wewe na Kristo yakoje? Na mahusiano yako ni hamu tu ya kutaka kumjua Kristo. Ninawaambiaga marafiki zangu kila siku, haja ya moyo wangu mimi Mary Kuyokwa ni kumjua Yesu, nikujue zaidi na zaidi, nijue vile unataka niongee, nijue vile unataka nivae, nijue vile unataka nitembee, nijue vile unapotaka niseme na unapotaka ninyamaze. Nikujue Yesu ndio haja ya moyo wangu.
Mahusiano yako wewe na Yesu yatakusababisha wewe kutawala katika eneo lako la kazi, wewe kutawala katika ndoa yako, wewe kutawala katika kila jambo, maana Yesu yuko ndani yako, hakuna linalomshinda Kristo. Haleluya! Fuata mwongozo wa Yesu katika kanisa. Kuwa mtu ambaye unafuata mwongozo. Yesu anasema nini katika viongozi wetu ambao wanatuongoza katika nyumba za ibada tunazosali? Fuata kile wanachotufundisha ambacho ni kweli ya Kristo. Ishi haki, tenda haki. Haleluya. Tukisoma kitabu cha Timotheo 3:15, Timotheo 3:15, neno la Mungu linasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Ukitumia kihalali neno la kweli. Tumia kihalali neno la Mungu, ndivyo utakavyozidi kukubaliwa na Mungu, ndivyo utakavyozidi kutawala pamoja na Kristo, ndivyo utakapozidi kustahimili na kustawi pamoja na Kristo. Hakuna ambalo utaliamuru katika Kristo Yesu litashindikana, maana Kristo akiwa ndani yako na wewe ukiwa ndani ya Yesu, neno la Mungu linasema ombeni lolote litafanikiwa. Tambua nguvu ya utawala ndani yako. Tukisoma kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 5, hivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikibidi unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma tuwepo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukiri kwa moyo mweupe, mwenye kusimama kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Haleluya! Kuna vile ukiishi neno la Mungu unaishi maisha ya ushindi. Ukiishi neno la Mungu unatenda vile vyote ambavyo Kristo alikuamuru kutenda, na unatawala na Yesu katika eneo lolote. Kama wewe ni nabii, unatoa unabii katika Yesu. Kama wewe ni mwalimu, unatoa ualimu katika Kristo Yesu. Kama wewe ni chochote kile, na pendo la Yesu litadumu ndani ya moyo wako, maana wewe umechagua fungu lililo jema la kutawala pamoja na Kristo, la kuishi pamoja na Kristo katika maisha yako, ya kuambatana pamoja na Kristo katika kila unalolipitia. Utakaloliamuru mbinguni, litakaloamuliwa mbinguni na duniani litatendeka, maana unasikia sauti ya Kristo, anachokuambia ufanye ndicho unachokifanya. Mara nyingi hatuoni matokeo katika maisha yetu ya kiroho kwa sababu tunafanya vile sisi tunataka kufanya. Hatujaruhusu mtawala kutawala pamoja na yeye, kusikia maelekezo kutoka kwake. Tunasikia maelekezo kutoka kwenye hisia zetu, tunasikia maelekezo kutoka kwenye ulimwengu, tunasikia maelekezo kutoka kwa watu wanaotuzunguka. Tunasahau kwamba tukitaka kutawala na Kristo katika eneo lolote ambalo alilotuwepa, lazima tusikie sauti yake, lazima tusikie maelekezo yake, lazima tusikie kile ambacho anatuamuru tukifanye. Ndiyo maana halisi ya kutawala pamoja na Kristo, kufuata maelekezo kutoka kwake katika kila eneo la maisha yetu. Pale anapotuambia tunyamaze, tutanyamaza. Pale anapotuambia tuongee, tutaongea. Pale anapotuambia tuonye, tutaonya. Pale anapotuambia tuombe, tutaomba. Tutafuata maelekezo yote, hivyo tutaishi kweli na kweli itatuweka huru pamoja na watu wote wanaoambatana na sisi. Kristo.
Akubariki sana mwana wa mfalme. Nataka kuomba na wewe ili ukapate kutawala na Kristo katika eneo lolote ambalo Kristo amekuweka, na kutamkia baraka na nguvu ya Yesu katika maisha yako. Chochote utakachokiamuru katika Kristo Yesu kitatokea. Baba Mtakatifu, uketie mahali pa juu, na waleta watoto wako mikononi mwako, na waleta watu wako mikononi mwako. Nguvu zako zikapate kuambatana na wao, wakatawale pamoja na wewe, wakaamuru pamoja na wewe, wakaiishi haki katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Asante Yesu, maana umetufungua siku ya leo. Tutajifunza kusikia sauti yako, tutajifunza kutawala na wewe, tutajifunza kuishi ukweli katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunasema asante kwa pendo lako kuu. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.